Kesho ni mguu wa shingo, mguu wa roho, ni vita, damu na jasho. Hakuna ambacho kitakuwa hakifanyiki kesho. Lazima pointi tatu zipatikane kwa namna yoyote ile, haijalishi tunacheza na nani. Hata angekuwa ni timu inatoka mbinguni, kesho lazima tupate matokeo, kwa sababu hatuna tena nafasi ya kujitetea zaidi ya Azam. Katika record, Azam zaidi ya mara tano tumekutana nao, wameshinda mara mbili, sare. Nyankumbu hawajawahi kutufunga, wanafahamu hilo na wala hawajawahi kuondoka na matokeo. Wanakuja wakijua kuna ugumu wa mchezo huu. Sisi tunakwenda kuutengeneza ugumu wa mchezo huo mara mbili. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali, narudia tena, hatuwezi kukubali kuidondosha timu mbele ya mashabiki Nyankumbu, mbele ya mashabiki Geita Gold. Labda ingekuwa uwanja mwingine, lakini kesho tunakwenda kufanya kila linalowezekana tupate matokeo. Kazi yetu kama management ni kuhakikisha mipango yote inakwenda sawa. Kwanza kwa wachezaji kuwajengea hali ya kujiamini, lakini pia kuwapa motisha ambayo itawaonyesha ukubwa wa mechi yenyewe. Tunafahamu sio rahisi kwa mchezaji kuonyesha kila kitu hadharani, lakini wao wanachoenda kukitekeleza ni mbinu walizonazo chini ya mwalimu Dennis Kitambi. Sisi kama management tunakwenda tu kuhakikisha kile ambacho kimepangwa kinafanyika kwa ukamilifu wake. Ninachokiona kwangu, timu ipo kwenye hali nzuri. Tumekaa nayo kempu juzi, jana tumefika, leo wamefanya mazoezi, sijaona utofauti. Hali iko tulivu. Vinginevyo kilichobaki ni wao kuamua, kwa sababu mwisho wa siku wao ndo wapiganaji, wao ndo wanajeshi wetu. Wao wakiamua kila kitu kinakwenda vizuri, ila ninachokiona na ninachokitamani, mashabiki tu wao wajitokeze kwa wingi wakiamini timu inakwenda kupambana, tukiamini hakuna ambacho kinakwenda kushindikana katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC. Kupata furaha kila wakati ambapo timu inafanya vizuri. Timu ikifanya vibaya, of course mashabiki wanahuzunika pia. Kwa hiyo sio mpango ambao sisi tunautaka. Lengo ni kuhakikisha kwamba furaha inarejea. Sio kwao tu, hata sisi kama sehemu ya utawala tunaona ugumu ulivyo kwenye namna ya kufanya kazi ukiwa kwenye hali dhaifu kidogo, inakuwa ngumu pia. Kwa hiyo kimsingi kuna mabadiliko ambayo inabidi tuyafanye kwa kasi sana, kwa dakika chache ambazo zimesalia, kwa masaa machache ambayo yamesalia kabla hatujakwenda kwenye mchezo wenyewe husika dhidi ya Azam. Tutakachoenda kukifanya ni kuhakikisha tu mashabiki wanakuja kupata furaha. Mengine yote yanabaki kuwa sehemu ya kiutendaji na tayari tumekamilisha kwa asilimia kubwa. Of course tuna squad ambayo ina maturity, ina watu ambao wanaelewa pressure kama hizi zinatakiwa zichezwe kwa namna gani, au mechi kama hizi zinatakiwa zichezwe kwa namna gani. Mwalimu naamini amewaandaa vizuri vijana wake kisaikolojia. Kwa hiyo mashabiki ndio wanatengeneza pressure hizi, lakini ninachokitazama kwa wachezaji, pressure hii bado haijawa kubwa kwenye vichwa vyao. Wanajua ni mechi ngumu kwao, lakini wao wana namna yao ya kucheza kama mashabiki, lakini pia wachezaji wana namna yao ya kucheza kama wachezaji. Kwa tunachokipambania hapa ni kuhakikisha tu kwamba kinachokwenda kufanyika uwanjani kesho ni ushindi kwa namna yote ile, kila mtu ajitoe kwa namna yake. Kitakachofanyika baada ya hapo, mchezo ukimalizika, kama tumepata matokeo, najua kelele zitapungua kwa sababu timu itabaki, itapata nafasi ya kucheza playoff kwa asilimia zote. Kitakachofanyika playoff ina 50-50, 50-50. Unaweza kufanya vizuri ama ukafanya vibaya, lakini kwa asilimia kubwa inaweza ikatupa mwanga mzuri pia kuendelea kubaki ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania.